Bado tukiendelea mtazamaji, hatua ya kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kujiunga na naibu rais William Ruto katika juhudi za kubuni muungano wa kisiasa imefufua tena makabiliano yake ya kisiasa na kinara wa ODM Raila Odinga katika kutafuta kura za eneo la Magharibi kama ilivyoshuhudiwa mwaka 2013. Hata hivyo, licha ya Mudavadi kuwa mgombeaji wa urais, idadi kubwa ya wapiga kura kutoka eneo hilo bado walimpigia kura Odinga aliyekuwa akifanya kazi na kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula. Je, Mudavadi atafanikiwa mara hii kumpokonya Odinga umaarufu wake katika eneo la Magharibi, ikizingatiwa kuwa sasa anashirikiana na Wetangula? Duncan Khaemba anaangazia kinyang'anyiro hicho cha kura za wenyeji wa eneo la Magharibi.
Musalia Mudavadi na Raila Odinga walipomenyania kura za eneo la Magharibi mwaka 2013, Odinga alifanikiwa kumega asilimia kubwa ya kura na kushinda katika maeneo bunge yote isipokuwa maeneo bunge matatu pekee ya Vihiga, Sabatia na Malava. Na baada ya kuungana mwaka 2017 ambapo Mudavadi aliunga mkono azma ya Raila Odinga kugombea kiti cha urais na hata kuwa meneja wake wa kampeni, uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ni tofauti. Mudavadi ameamua kuchukua mkondo tofauti, mara hii akishirikiana na Moses Wetangula. Kufikia sasa ni wapiga kura milioni 2.4 waliosajiliwa kulingana na sajili ya IEBC kufikia Novemba mwaka 2021. Kulingana na matokeo ya IEBC, kiti cha urais mwaka 2013 eneo la Magharibi, Odinga alikuwa mgombeaji maarufu zaidi ya Mudavadi licha ya kuwa mwenyeji wa Magharibi. Vihiga ndio kaunti pekee ambayo Mudavadi alimlambisha sakafu Odinga kwa kura 82,426, Raila akipata kura 77,000. Raila Odinga kadhalika alishinda katika maeneo bunge matatu ya Hamisi, Luanda na Emuhaya, naye Mudavadi akitoa maeneo bunge mawili yani Vihiga na Sabatia. Huko Kakamega, Raila Odinga alizoa kura 308,120 dhidi ya 144,962 za Mudavadi na kushinda katika maeneo bunge 11 isipokuwa Malava ambako Mudavadi aliibuka mshindi kwa kuvuna kura 32,000 huku Odinga akipata kura 20,000. Jimbo la Bungoma likiongozwa na Wetangula lilimpatia Raila kura 185,000 na Mudavadi 107,000. Ni eneo bunge la Webuye West pekee ambako nusura Mudavadi na Odinga wapate kura sawa, kwani Mudavadi alipoteza kwa kura 290 pekee kwa kupata kura 14,529, naye Odinga kura zizo hizo 14,819. Kaunti ya Busia, Odinga alitamba kwa kura 1,189 huku Mudavadi akipata kura 18,000. Odinga alipata asilimia 85.6 na kufagia ushindi katika maeneo bunge yote saba. Trans Nzoia County iliyoko katika eneo la North Rift, idadi kubwa ya wenyeji ambao ni kutoka jamii ya Luhya walimpigia Odinga kura 92,000 nao 24,000 wakiamua kumpigia Mudavadi. Huku marudio ya mchuano wa kisiasa ulioshuhudiwa mwaka 2013 kati ya Mudavadi na Raila yakinukia, swali ni je, Mudavadi atafanikiwa kumgeuzia chuma Raila Odinga safari hii? Ilivyo sasa ni kwamba eneo la Magharibi lina jumla ya kura milioni 2,451 waliosajiliwa na IEBC. Iwapo Mudavadi atamega asilimia 80, inamaanisha Odinga atapoteza kura milioni 1,960,000. Na iwapo Odinga atarudilia matokeo yake ya mwaka 2013 na kuchomoka na asilimia 80 ya kura, basi mrengo wa Mudavadi, Wetangula na Ruto utanyimwa kura milioni 1,960,000. Ikiwa watamenyana na kutoka sare ya nusu bin nusu, basi mirengo yote itapata kura milioni 1,225,000 na kuanika eneo la Mlima Kenya kama himaya itakayoamua mshindi wa urais. Vilevile kutoka sare ya kura itakuwa ni hasara kubwa kwa Mudavadi na pia Odinga. Kwa Odinga atakuwa amepoteza kura muhimu alizojizolea mwaka 2013, na kwa Mudavadi na Wetangula itazamisha ushawishi wao kama majogoo wa jamii ya Waluhya. Duncan Khaemba, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya